Kulingana na Beno Malisa, walimu hawa 17, miongoni mwao 8 ni wa shule za msingi na 9 ni wa shule za sekondari, ambayo imebainika kwamba wamekiuka maagizo ya serikali na kuwachangisha wanafunzi hasa michango ya madawati ambayo imekwenda kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali.
Wapo walimu ambao wako ndani ya mamlaka yake, ameshachukua baadhi ya hatua za kinidhamu, lakini wale walioko juu yetu kama walimu wa sekondari nao mapendekezo mbalimbali yamepelekwa katika ngazi ya mkoa kuona ni hatua zipi za kinidhamu zitafuatwa ili maagizo yale yasimamiwe na hakuna mtoto atakayepaswa kurudishwa kwa kukosa vitu vidogo vidogo ili aweze kuendelea na masomo.
Swala la michango serikali mshalikataa. Kama itakaa kamati ya shule yenyewe huko, sisi hatuwezi, kwa sababu ni uongozi wa shule, ni kamati ambayo inaundwa na wazazi wenyewe. Wanaomba labda sisi hapa tuchangishane wazazi tufanye jambo fulani la maendeleo katika shule yetu. Sasa mtu akitaka maendeleo kama mdau leo akimwona mimi naona kufanya jambo fulani, sisi hatuwezi kumkatalia.
Pamoja na mambo mengine, kikao hiki pia kimejadili mwelekeo wa bajeti ya halmashauri ya jiji la Mbeya kufikia shilingi bilioni 91, pesa ambazo zitatokana na makusanyo mbalimbali ya vyanzo vya mapato ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wametaka bajeti hiyo iwe na mwelekeo sahihi, kwa maana ya kwamba makusanyo hayo yaendane na hali halisi ya utekelezaji wake.
Yako mapato halisi ambayo yanatokana na kodi na tozo za shughuli zinazofanywa ndani ya jiji la Mbeya. Ziko biashara leseni, ziko service levy, ziko tozo za vibanda na tozo zingine kama mtakavyoziona kwenye jedwali namba ukurasa wa 7 na 8 na wa 9.
Barabara za ndani ya jiji, kuna hii miradi ya tactics, kuna miradi ya TARURA. TARURA tusaidieni, kama mna mambo yanawakwaza ampate 10% ile, mseme TARURA mnatuangusha jiji la Mbeya, barabara hizi haziendani na jiji.
Ukiachana na swala la walimu pamoja na mambo mengine, wakazi wa jiji hili la Mbeya wameomba swala zima la bajeti hii itekelezeke kwa vitendo, ikizingatia kwamba kumekuwa na changamoto hasa katika sekta za miundombinu ya barabara, maji, elimu na umeme. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.